Kuntu kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, shukran za dhati tena kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu katika kipindi cha Tamrini awamu ya pili katika lisali moja, ambapo katika kipindi hii tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja tukidadisi tu masala kadha wa kadha kuhusiana na muhisani ambayo anasaidia watoto wa kurandaranda mitaani, ambapo tutakuwa tunaungana naye kudadisi masala kadha na nini hasa imemsukuma kufanya swala hilo. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X at KBC Channel 1, kwangu ni at Khalid Abdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Kwanza nataka ni mkaribishe mgeni wangu Bernard Maingi, karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Naam, wewe umekuwa muhisani wa kusaidia watoto wa kurandaranda. Je, tuelezee ulianza lini shughuli hii na nini imekusukuma uanze shughuli hii?
Okay, asante sana Khalid. Nilianza miezi 6 iliyopita ndio nilianza kuanza hiyo project ya kusaidia watoto wa kurandaranda mitaani. Na hiyo kazi nimekuwa nikifanya kila Jumapili kuweza kuwaletea chakula, manguo, viatu, nawapea pia maji wakati ule nawapea hiyo Jumapili, nafanyanga kila Jumapili. Yes.
Kwa nini Jumapili peke yake, ama unahisi hiyo ndo wakati mwafaka wa kwenda tu kufanya zoezi kama hilo?
Ni sababu nafanya siku moja kwa wiki ni kwa sababu asina zile fedha za niweza kunifanya kila siku. Kama ningekuwa na fedha ambazo zinatosha ningeweza kufanya kila siku. Lakini kwa sasa nimetegea kuweza kufanya kwa siku moja kwa juma. Na nafanyanga Jumapili kwa sababu hiyo siku hakuna shughuli mingi town. Na watu wenye pia tunakuja na ile timu inanisaidia kuweza kufanya ile kazi. Pia unapata ile siku hawana shughuli mingi. Tunafanya asubuhi na kisha mtu anajipa shughuli zake ya hiyo siku.
Naam.
Yeah.
Nini hasa imekusukuma ama imekuvutia na kukuhamasisha wewe uanze kazi kama hiyo?
Hapo kitambo kidogo ni tuseme kwa katika maisha yangu mimi niliachwa na baba yangu na nilisaidiwa katika masomo yangu. Na katika ile kusaidiwa na kutaka kulipa wale watu waliweza kunisaidia, niliweza kutafuta mayatima niweze kuwasaidia.
Endelea.
Na nikaanza mwaka wa 2013 ndio nikaanza na mayatima. Niweza kuwasomesha kutoka kidato ya form 1 hadi form 4 na wakaweza kuenda university. Kwa saizi wamequalify. So ile msukumo ilinipa niingie katika ile masuala ya pia vijana wa kurandaranda mitaani. Nimekuwa nikipatana nao haswa haswa mara mingi katika town na katika wakati mmoja nikiwa katika ile stage ya basi nikielekea nyumbani, unaona vijana wamekuja pale wanaweka wako na music wanafanya. Nikaona kuna talent mingi ama talanta nyingi katika hawa vijana wa mtaani. So hiyo ilinisukuma kuweza kuwafuatilia na kutaka kujua ni nini naweza fanya na venye naweza wasaidia katika kuwatoa pale katika kwa streets, kwa sababu sifanyi tu ile kuwapea chakula peke yake. Nawapea chakula na kisha tukishawapea chakula tunaongea nao tuweze kujua ile story yao ni nini ilifanya wakuje pale kwa mtaa. Na kuna wengi wengi tumekutana nao ambao pia wanataka kurudi makwao. Kwa hivyo wenye wanataka kurudi makwao tunawasiliana na authorities tuweze kuwapeleka nyumbani, na wakishafika nyumbani pia tunafuatilia ndio wasiweze kurudi kwa mtaa, tuone venye tunaweza wasaidia waweze kuendelea. Pia ningependa kusema kuwa kuna wale vijana pia wangependa kusoma ama kurudi shule. Wengine wananielezea kuwa wanataka kufanya kazi ya mechanic, wengine wanataka kufanya kazi ya wiring, wengine wanataka kufanya masomo ya upishi. So tunawafuatilia, tunaona venye tunaweza kuwasaidia kuweze kuwatoa pale kwa street wakiwa wamekuwa rehabilitated na wamesoma hizi masomo, tunawapeleka mahali tunawaunganisha na employers ndio waweze Kuinuka katika maisha. Ndio wakirudi pale pia wanasema saa ile wakiinuka kimaisha wataweza kuja kusaidia pia wenzao wenye wako katika mtaa. Na ili shughuli nafanya Nairobi na Mombasa. Yes.
Naam. Umetupatia tu swala nzima na jinsi zoezi nzima linaanza na nini hasa ambayo imekusukuma kuendeleza shughuli hiyo. Kwa kweli tunajua kuwa sio kila kijana ambaye anarandaranda mtaani amekusudia kuja mtaani ili kurandaranda. Ni swala fulani ambayo imemlazimu kuja hapo. Je, umeona swali moja ambayo limejitokeza kati ya wale watu ambao sasa umekutana nao, vijana hao ambao wanarandaranda? Je, umeona swala moja ambayo imeonekana kujitokeza sana ambayo inahusisha pia vijana wote ambao wanarandaranda mtaani?
Kuna maswala kadhaa na aswali linatokea sana. Nimepata vijana wanasema ya kuwa wazazi wao walikuwa walevi na hawasikizani. Wapata pale nyumbani kuna kuwa na vita sana, so wao wenyewe tu wanajitoa kwa sababu wanajaribu kutoka katika zile furugu zinafanyika nyumbani. Kwa hivyo wanaendelea wanatoka wanaenda kwa mtaa. Wengine wanasema ya kuwa katika hawana wazazi na wakati wazazi waliweza kufariki, jamii iliwatelekeza na wakaona hawawezi fanya chochote ili hali kuenda kwa mtaa, hapo ndio wanaweza saidika. So hiyo ni maswala kadhaa ambayo yanajitokeza ambayo inafanya wale vijana waende kwa mtaa. Yes.
Naam, hayo tu ni baadhi ambayo vijana ina walazimu wakuje katika mtaani. Umesema kuwa ni swala ambao umesema hauna fedha, lakini unashirikiana na akina nani ama tuseme na kampuni tofauti labda ambao wanakusaidia kupata mtaji ndio uendeleze shughuli hii. Je, unashirikiana na nani kuendeleza shughuli hii?
Naweza sema tu ni marafiki wangu kwa sasa. Sijaweza kupata ile fedha napata kutoka kwa mashirika ama makampuni fulani. Ni marafiki zangu tu wanakuja wananiletea nguo.
Naam.
Wengine wanaleta viatu, wengine pia wananipatia pesa yenye naweza nunua chakula yenye napeana katika ile siku ambayo tunapeana chakula. Na nimeelezea kuwa nafanya Nairobi na Mombasa, na pia tukiwa pale Mombasa nilikutana na kuna wale jamii unapata mama ako na watoto wake 6 ama watatu ama watano wako katika mtaa. So baada ya kuwapea chakula walikuja wakaniuliza ya kuwa kama kuna venye naweza wasaidia watoke kwa mtaa kwa sababu wanateseka sana. Unapata huwa kuna wasichana ambao ni wamekuwa teenagers, na katika ile hali ya kukua teenager wakiwa pale kwa mtaa wanapata wananajiziwa. Wengine kuna mama wengine walinielezea kuwa watoto wao waliweza kupotea ama waliibiwa katika mtaa. Na pia wanapata zile changamoto kunapata wengine wanapata maugonjwa kwa mtaa. So walinielezea walikuwa wamama 12, wakanielezea hayo na wakaniambia kama naweza watafutia mahali ambapo wanaweza kaa kwa wote. So niko katika ile harakati ya kuwatafutia ile tunaita kwa kimombo safe house, mahali wanaweza kukaa na watoto wao, na wakishakaa pale niweze kutafutia watoto waweze kuenda shule, na pia wale wamama waweze kupata, wapewe fedha kidogo wafanye biashara ndio waweze kujikimu, kwa sababu nitaweza tu wasaidia katika ile mambo ya kulipa rent na watoto kuenda shule, kwa sababu nataka ile programu ikuwe sustainable na fanya, ndio nataka waweze kufanya biashara ndio waweze kujisimamia katika hali ya chakula. Tukiendelea naweza wasimamia chakula kwa mwezi mmoja wa pili, lakini sasa wakiendelea hapo waweze kukua, wanaweza jisimamia wao wenyewe.
Naam.
Yeah.
Naam, kama ulivyosema kuwa wasichana kunajisiwa ama pia kuna wale watoto ambao wanaonekana wanatoroka nyumbani kwa sababu labda hawapati amani. Je, watu kama hao mnawashauri vipi na kila mmoja mnawachukua vipi ili kuwasaidia katika shughuli hii?
Kwanza tuseme kwa wale watoto ambao wametoroka nyumbani kwa sababu wazazi kuna ulevi ama kuna furugu. Mwanzo tukishamaliza kuwapea chakula tunawakalisha chini kuwaongelesha tuweze kuweza kujua, kwa sababu unapata kila mtoto ako na mahitaji yake yenye iko unique. Kwa hivyo Tunaongea na hao watoto, na kama anataka kurudi nyumbani, kwa sababu hatutaki kumlazimisha, ni hiari yake. Akitaka kurudi nyumbani, tunaanza kuorganize venye atarudi nyumbani, lakini kama hataki, tunamuuliza ni course gani, kama anataka kufanya nini. Ama pia kuna wengine wanasema wanataka kufanya biashara, na wakipata capital kidogo wataweza kufanya biashara na wajisimamia wao. So wenye wanataka kurudi nyumbani, kama venye nimeeleza, tunawarudisha nyumbani kwa sababu wanasema wako willing ama wako na ile hiari ya kurudi nyumbani. Wenye hawataki kurudi, kama venye nimeelezea, tuna rehabilitation center za government, waweze kuenda pale wakuwe rehabilitated, alafu waweze kusoma. Wakisha kusoma, tunawatafutia kazi ile itaweza kuwasimamia na waweze kuendelea katika maisha. Wale wengine tuseme wenye wamepata wako na shida zingine, tunataka kuwapeleka shule waweze kuenda kusoma na kufuatilia. So kwa sasa kama venye nimeeleza, hatuna mshirika yote mwenye anatusaidia kifedha. Ile tunaweza sema ni kuwa kama kuna mtu yeyote anaweza jitokezea ama shirika ama kampuni tuweze kufanya ama tuendelee pamoja, itakuwa jambo la muhimu, itatuwezesha kuweza kusaidia wengine, kwa sababu tunataka kufanya si Nairobi na Mombasa peke yake, tunataka kwenda Nakuru, Eldoret, Kisumu na Kakamega, zile miji kubwa kubwa ambazo ziko na vijana wa kurandaranda mitaani. Yeah.
Umesema changamoto kubwa ni kupata fedha. Je, kuna machangamoto zingine ambao hujitokeza wakati ambapo mnaendeleza shughuli hii?
Ndio. Unaweza pata ya kuwa wale vijana ukiongea nao wakati mwingine unaweza rudi upate si venye mlikuwa mme plan. Lakini katika ile timu niko nayo, niko pia na niko na kuna wamama wenye tunakuwa katika ile timu. Kwa hivyo wanaendelea kuwaongelesha kila siku, kwa sababu unapata kuwa venye wako pale mitaani wamekuwa exposed kwa vitu mingi. So wanaongeleshwa kila siku tukikuja na kuwafuatilia ya kuhakikisha ya kuwa yenye tuliweza kuongea tutatimiza pande yetu na pande yao wataweza kutimiza.
Naam, umetaja kuwa umeniambia kuwa masala ambayo umeyataja hasa kufanikisha shughuli hii ya kusaidia watoto ambao wanarandaranda mitaani. Je, labda unaweza kutupatia tu kwa kiduchu tu watoto wangapi kwa sasa ambayo wamepata nafasi ya kurudi shuleni na kujiunga na wenzao angalau waendeleze ile taaluma wanaipenda?
Tuseme kwa mtaani nimekuwa na watoto 14 wenye nimeweza kupeleka, wameweza kufanya hizo trainings, wamefanya mechanic, kuna wenye saizi wanafanya kazi. Ni kazi ndogo tu lakini inawasaidia, inawatoa pale kwa mtaa. Na pia wale watoto wenye wameweza kuenda wamemaliza hiyo program vizuri, tunakuja tunawaita pia waongee na wenzao, kwa sababu wakiona wale walikuwa kwa mtaa na wamerudi wakakuja kuongea nao, wanaona kuwa hawa si watu wanakuja kuwaadaa, ama ni watu yani kuna ile tunaita kwa kimombo kuna hope ya kuwa wanaweza saidika na wanaweza badili maisha yao na mienendo yao. Kwa hivyo au kama venye nimeeleza ni watoto 14 ambao tumeweza kusaidia, ambao wenye wametoka katika mtaa wamefanya mechanic na wako na kwao sasa, wanajikalisha kivyao na wanaendelea vizuri. Na tunaendeleanga kuwafuatilia tujue venye wanaendelea katika maisha yao.
Naam, ni kwanza kuntu kabisa na shukrani za dhati kwa kuendeleza zoezi hilo, kwa sababu ni zoezi ambalo linagusa mioyo ya wengi, kwa sababu kila mtoto anapaswa kutunzwa na kupatiwa elimu. Nataka nilegeze kamba kwamba serikali imepania kufunga makazi ya watoto wengine ambao walitolewa mitaani, jinsi ambayo serikali inapania sasa hivi. Je, wazo lako ni ipi? Unahisi hatua hiyo ni vizuri?
Nafikiri kwa serikali kwa sasa, kwa sababu unapata wale watoto wa kurandaranda mitaani bado wako na wanaendelea kuongezeka kila siku. Ni jukumu ya serikali kuwasaidia wale watoto, kwa sababu wengine wengi hawana watoto. Kwa maoni yangu ni kuwa naweza uliza serikali isiweze kufunga zile vituo za kurekebisha watoto wa kurandaranda mitaani, kwa sababu ukishazifunga zile vituo utapata hakuna mahali wataweza kuenda na bado wataendelea katika kuongezeka katika streets, in the streets, katika mitaa. Kwa hivyo ni maombi yangu ya kuwa serikali haitaweza kufunga kwa sababu kama hata inaweza panua iendelee kuchukua wengi, Hiyo ndio itakuwa jambo mzuri, kwa sababu utapata kama wametoa wale wengi wako katika streets, pia wataendelea kupunguka katika streets. Kwa hivyo ni maombi yangu kwa serikali isiweze kufunga zile vituo, iendelee kufanya kazi ya kusaidia watoto wa kurandaranda mitaani, kwa sababu si hali yao ya kawaida ya kuja kwa mtaa, ni ile shida wamepitia na ile tuseme hata wengine dhuluma zenye wamepitia katika manyumba zao ndio wameweza kukimbia kwa mtaa, na serikali ndio unapata ndio itaweza kukuja na kusaidia kwa ukubwa. Kwa hivyo maombi yangu ni kuwa serikali isiweze kufunga zile vituo za kurekebisha vijana wa mtaani, iendelee kuwasaidia na iendelee kuwainua kimaisha, kwa sababu ikifunga inamaanisha hawatakuwa na mahali pa kwenda. Na kwa kusema ukweli, kama venye tunafanya katika ile programu yetu, tumeanza tu juzi, lakini tukiweza kupata msaada kutoka wengine, tutaweza kusaidia wengine wengi katika kila town ambao kuna hao watoto wa kurandaranda mitaani.
Na kama ulivyosema kuwa kuna watoto wengine wametoroka nyumbani kwa sababu ya labda dhuluma ambao wanazipitia kule nyumbani na kuelekea mitaani. Je, wakati ambapo mnawapeleka katika vituo tofauti ama shule tofauti, wao ndio wanachagua ile masomo ambao wanataka ama kozi ambao wanataka, ama ni kozi maalum ambao nyinyi mnawawekea kama kufanya swala la maybe seremala ama makozi zingine?
Tuseme ya kuwa sisi hatupendi kuwalazimisha chenye wanafanya, tunataka itoke kwao, kwa sababu unapata akienda kufanya ile kitu anakusudia kufanya ama ile kosa anakusudia, itamsaidia sana katika maisha. Hata wengine tunawaulizanga, tunawakalisha chini, tunawauliza ni nini ungependa kufanya katika maisha. Kuna wenye wanataka kusoma waende course, kuna wenye wanataka kufanya biashara. Kwa hivyo unapata ya kuwa tunataka wafanye ile kitu ambacho wao wenyewe wangependa, kwa sababu hiyo kitu itawasaidia kwa maisha, kwa sababu ukiwalazimisha wafanye course yenye hawataki, hautawasaidia. Yeah.
Naam, na pia kuna wale ambao mmewasomesha na labda wanataka kurudi nyumbani. Je, kuna watu ambao mmewaona kuwa wamewaletea maoni kama hayo na wakarudi nyumbani?
Kuna vijana wa tano ambao tumeweza kusomesha na ambao walikuja wakasema wanataka kuenda nyumbani, na tumeweza kuwarudisha nyumbani na tukaenda kufuatilia katika familia yao, wakirudi nyumbani ni nini wanaenda kufanya, kwa sababu hakuna kitu mbaya kama unasaidia mtoto na aweze kuenda kufanya masomo na iriali kwa miezi 3 ama 4 tuweze kuwapata tena kwa streets. Tunataka wakirudi nyumbani waweze kurudi na waweze kujiendelesha katika maisha, kwa sababu nia yetu ni tuweze kuwatoa pale kwa street na tuwaache katika ile hali ambayo wataweza kujiendelesha wao wenyewe. Yeah.
Naam, unawapea nini ama unawashauri vipi watu ambao, kwa sababu watu ambao wanataka kuanza zoezi kama hili ya kuwasaidia watoto ambao wanarandaranda mitaani? Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu ni kuwa kwanza wale vijana wa mtaa uweze kujua ni mahitaji gani ambayo wanahitaji. Ukienda pale usiweze kuwalazimisha ile, kwa sababu ukianza kuwalazimisha ile kitu ambao hawataki, hautaweza hii safari. Ni safari ambayo iko na changamoto yao na iko pia na uzuri wake. Kwa hivyo ile kitu ya maana ni kuwa one, ama jambo la kwanza ni tunaweza pia fanya kazi pamoja. Kama ni kitu unataka kuanzisha, kwa sababu nia yetu ni kusaidia tu watoto wa mtaa. Kama kuna kitu unaweza unataka kuanzisha, uweze kutujoin, tuweze kufanya kazi pamoja, ama tuweze tu kukuelezea jinsi ambayo tunafanya kazi yetu, jinsi ambayo tunafanya ile kazi yetu ya kuwasaidia watoto wa mtaa. Na kwa kusema ya kuwa hakuna mtu ambaye si lazima ukuwe na fedha ndio uweze kuja kutusaidia sisi. Unaweza kuja hata wakati ule ambayo tunapeana chakula, uweze kutusaidia katika kupeana chakula. Jambo lingine, unaweza kuwa hata na nguo nyumbani ambazo ungependa kupeana. Tuko na mahali ambao tuna hapa Nairobi town, mahali nguo zinaweza letwa, viatu, hata kama ni malazi. Na pia katika Mombasa mahali kuna mahali pia tunapeleka zile nguo, mahali kunaitwa Mikindani, Mikindani Gym. Hapo zikiachwa hapo ndio tunachukua, zinatengenezwa vizuri, alafu tunaenda kuwapea. Na pia ukitaka pia Kuweza kutusaidia pia tuko na kuna pay bill ambayo unaweza tusupport nayo na tuweze kufanya hii kazi pamoja.
Naam.
Yeah.
Ni swala ambalo wengi wangependa kuyachangia na kuyasikia, na kweli natumai wengi wanakupata sasa, lakini nataka nikupeleke ama siku za usoni, lengo lako ni nini na unapania kufanya nini kuendeleza azma yako ya kusaidia watoto wanaorandaranda mitaani?
Kwa siku za usoni natarajia kukuwa na ile tunaita safe house ama rescue center ambayo tunaenda tunaongea na wale vijana, tukishawapea chakula wenye wanataka kuingia ama wenye wanataka kuweza kuingia katika ile rescue center, tuweze wakuja pale wasaidike, na tukuje na watu wenye wanaweza angalia zile talanta wako nazo ambazo wangeweza kuwa shape na waweze kuwa grow. Tukiwa katika ile wakiweza kugrow katika talent yao, ndio sasa tunawaachilia wao wenyewe. So unapata ukisha trainiwa na uko unaweza jisimamia kivyako, hivyo tutaweza kukuachilia uweze kuenda, na pia tukufuatilie tuhakikishia kuwa umeweza kuanza maisha katika maisha yako na unaendelea vizuri. Kwa hivyo ni mahali yani ile tunaita tu stop gap, mahali anafika anatrain, anakuwa rehabilitated, anatrainiwa, tunaangalia ni nini haswa angependa kufanya katika maisha, na pia akisha trainiwa na amefanya mafunzo yake, tufuatilie tuhakikishe ya kuwa ule mtoto ameweza kusucceed, amepata kazi na yeye mwenyewe ataweza kujiendelesha. Na pia tungependa pia wale vijana tumesaidia, tukuwe na group yenye tutakuwa tukitembea nao, wamekuja waongeleshe pia wale vijana wao wa mtaa, waambie mimi nilikuwa katika mtaa au watu walikuja wakaongea na sisi na wakaweza kuwasaidia. Kwa hivyo hiyo ndio nia yetu, tuweze kukuwa na rescue center ama pia ile inaweza itwa pia safe house, mahali pia, kwa sababu kila katika mtaa sio vijana peke yao, kama venye nimeeleza hapo awali, kuna zile familia unapata mama ako na watoto wake katika mtaa. Kwa hivyo tunataka kuwa pia ile safe house, mahali wako safe na mahali wataweza kujiendelesha, na mahali ambapo tukiendelea hapo mbele wataweza wakiwa katika maisha yao yameinuka na wako sawa, wataweza kuondoka na tuweze kuwafuatilia tuone ya kuwa wameanza maisha mzuri. Yeah.
Naam, hao watoto hao, je, kuna mipango fulani ama ya kuwashirikisha wao katika kuendeleza miradi yako?
Yes, kuna hiyo mipango.
Naam, unafanya nini kuwashirikisha wao katika kuendeleza miradi yenu?
Ile kitu ambayo tunataka ni kuwa wao wakuwe kama role models katika ile programu yetu, kwa sababu ule mtoto unaona kama ni mtoto alitoka kwa street na amekuwa pale street, na akikuja kuongea na watoto wengine ambao wako kwa street, watajisikia wao wenyewe kuna hope katika maisha, kuna matumaini katika maisha ambapo wameweza kuongea nao, kwa sababu wasione kama tu ni sisi tunaongea nao peke yao. Tunataka wakuwe kuona katika kuna watoto pia walikuwa kwa street na wameendelea vizuri, na pia hao watoto wenye tumesaidia pia wakiwa katika ile position wao wenyewe pia wanaweza changia kwa vyovyote vile, hata kama ni kifedha nini, itakuwa jambo la muhimu kwa sababu watakuwa wana own ile program wao.
Naam. Je, labda umeshirikiana na idara tofauti za serikali ili kuja na sera mpya za ambao kusaidia wale watoto ambao wanarandaranda mitaani?
Naweza sema kuwa kama Mombasa tumeweza kuenda kuongea na county commissioner, tukamwelezea ambayo ile miradi tungeenda kufanya ama ile safe house ambayo tunataka kuset kwa wale wamama ambao wako kwa streets. Katika pia hapa Nairobi pia tumeweza kuongea pia na different departments za tofauti za serikali, ndio pia katika ile harakati yetu ya kufanya kazi tukue pamoja. Kama kuna chochote ambayo wangeenda kufanya na tuenda wakipenda kutushirikisha ama wao tuwashirikishe katika mipango yetu, ile tukue tuna information exchange na kuweza kujengana, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kuwa watoto watoke katika mitaa.
Naam, ni nia nzuri na muendelee na kazi hiyo. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nataka nikupatie tu dakika moja upatie tu ama ongee na mtoto ambaye anakutazama sasa hivi ama muhisani ambaye anakutazama sasa hivi, ungependa kumwambia nini kuhusiana na mradi hii wako ama hizo hizi lako la kusaidia watoto ambao wanarandaranda mitaani?
Okay, asante sana. Kwanza ningependa kusema ya kuwa kama kuna mhisani yote ambaye angependa kutusaidia, Ukiangalia katika website utaona kwa street feeding, utaweza kuona contact zetu hapo, utaweza kuona namba zetu. Unaweza kuja utu approach tuweze kutembea pamoja. Kama venye nimesema, si ati tu ni pesa ambazo ndizo ama fedha ndizo tunahitaji pekee yao. Ukituletea nguo tuko sawa, ukituletea viatu ziko sawa, ukituletea kama ni mattresses ama beddings tuko sawa. Tutaweza hata chakula yote ambayo tunaweza wapea pia itaweza kutusaidia sana. Kwa ule mtoto mwenye ako pale, ni kuwa katika maisha matumaini ipo, na ni vizuri kujadiliana na kuweza kuongea kuwa kama uko na shida yoyote uko pale nyumbani, kuliko uweze kukuja kwa mtaa, kwa sababu pale kwa mtaa kuna shida mingi na kuna mambo mengi ambayo inaendelea pale. Uweze kuongea, hata kama huwezi kuongea na mzazi wako, unaweza kutafuta ule ango yako ama anti yako, umwelezee ile shida unaenda, kabla uweze kufanya decision ya kutoka uende kukae kwa mtaa, kwa sababu ukitoka uende kukaa kwa mtaa kuna changamoto mingi zenye zinatokea katika mtaa. Hata kuna wakati mwingine unaweza pata katika ile mtaa wale vijana wa mtaa, wakati mwingine unaenda unaingia kwa vikundi zenye ziko ni mbaya sana, ambazo zinakuingiza katika mambo ambayo haikubaliki, unajipata kama wahalifu, kupata kutumia mihadarati, vitu kama hizo.
Kama uhalifu, masuala ya kutumia mihadarati.
Na unaona kuwa ukishaingia katika hiyo kundi inakuwa ngumu sana kujitoa katika ile kundi. Kwa hivyo ni jukumu, ni muhimu ya kuwa uweze kujieleza kama kuna shida yote, kama kuna changamoto yote, kama mtoto uweze kujieleza, uone venye unaweza saidika. Hata ukienda kwa administration wataweza kuja, hata ukienda kwa chief ama uende kwa DO ataweza kuja aweze kukusaidia na muweze kumwelezea ile shida iko. Kwa hivyo mtoto yote ambaye angependa anapitia changamoto yote, usifanye uamuzi wa kuenda kwa mtaa. Hiyo ya kwenda kwa mtaa itakuja kukuletea madhara mingi. Kwa mfano, wakati utaweza kuingia katika makundi yenye si salama, kwa sababu itakuingiza katika mihadarati ama uhalifu. Kwa mhisani yote anaweza tupigia simu, tuko na contact pale. Ukiangalia website kuna contact. Niko na shirika linaitwa Child Compassion Fund. Ukiangalia pale kuna contacts, you can reach us. You can find out when you Google street feeding initiative, utaweza kutupata na ile kazi ambayo tunafanya. Kwa hivyo tunaweza shirikiana na tuweze kutembea katika hii safari.
Naam, asante sana, naendelea na kazi nzuri ambayo umeanzisha.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Bernard Maingi ambayo ni mhisani anayesaidia watoto wanaorandaranda mitaani, akitupatia tu taswira kamili na jinsi anaendeleza mradi hiyo ya kusaidia watoto ambao wanarandaranda mitaani. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kulikunja jamvi ya kipindi cha Tamrini siku hii ya leo. Nasema shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hii. Shukrani za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Usiende mbali, kwani naona mwenzangu Bentro Njue tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Hadi palapo majaliwa yake Maulana,